Yes.
Yaani unashangaa, unaona kwenye mkutano, unashangaa wasanii wote. Sisi tuna wasanii kweli Tanzania. Yaani hawa kweli ni wasanii kwa jina la wasanii. Wakati nasoma shule ya sekondari, si shule ya msingi, tulikuwa tunaambia nini kazi ya msanii? Msanii ni kioo cha jamii. Siku hizi hawa wasanii bwana, si wamekuwa ni nini cha jamii? Hawa sio vioo, ni vioo. Yesu asifiwe sana. Wasanii wa sasa badala ya kuwa vioo.
Wasanii wa Tanzania wanazidi kujishushia heshima yao kama wasanii, except msanii ambaye anajulikana kama Nay wa Mitego, manake yeye amekuwa kwenye mstari akijaribu kutetea haki, na upande wa haki unakuanga ni upande ambao ni hatari sana, manake watu wengi huwa hawapendi kukua side ya haki, wanapenda kuwa place, wanakuwa machawa ama chawa vile vile. Na nabii wa Mungu ameweza kusema vizuri, ambaye amekuwa pale ni pastor pale nchini Tanzania, na ameweza kusema wasanii wote wamekuwa ni machawa, ama siku hizi wasanii sio vioo za jamii. Sahii anasema hao wasanii ni choo cha jamii. So wasanii wa Tanzania wanazidi kushusha heshima kama wasanii, na msanii ambaye amekuwa akisimama na haki ni msanii anajulikana kama Nay wa Mitego, na amekuwa akibaniwa kwa vitu vingi kwenye mashow, kwenye radio station zingine, TV zingine, na unapata anawekwa kando kando kando. Ndio maana Pastor ameweza kusema wasanii wengi sasa hivi ni choo cha jamii, sio kioo cha jamii kama ilivyokuwa hapo zamani. Na ameweza kusema wana support politician ama wana support, na wasanii wanafaa kukua side ya kutetea haki na umbali, si kukua upande wa politics. Hawafai kukua side yoyote ya politics, wanafaa kukua wakisupport wananchi na wakisupport haki na wakisimama upande wa haki. Sasa hizo ndio vitu ambazo wasanii wa Tanzania wengi wao wameweza kukua wakionekana hawafanyi vizuri kama wasanii kwa kusupport wanachama ama kusupport siasa, na wanasahau wao ni wasanii. So hizo ni vitu ambazo zimekuwa zikikwaza watu sana sana, na wasanii wengi, na tukiweza kuwataja hapa tunaweza kusema akina Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, Mbosso Khan, Rayvanny na wasanii wengi ambao wanapa support politics pale nchini Tanzania. Na sasa hivi unapata wasanii wote wamepotea, hakuna mtu ambaye amekuwa anasimama upande wa haki except Nay wa Mitego. Hebu type kwenye comment section tuambie Nay wa Mitego ni shujaa au sio shujaa. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.